Matumaini ya Watanzania yapo kwa kikosi cha wachezaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania, Taifa Stars, ambao watatupa karata yao dhidi ya kikosi cha Tunisia. Na hapa ni mkoani Arusha. Nimefika hapa katika eneo la uwanja Sheikh Amri Abeid kupata mtazamo wa mashabiki na wadau wa soka, ni kipi wanachokitazama katika mchezo ujao wa Stars.
Kikubwa tunaitakia timu yetu ya Taifa Stars ushindi wa kishindo kwenye mechi ya ugenini na mechi ya maredio. Sababu kubwa tunaweza tukashinda michezo, sababu ukijaribu kuangalia katika ukanda wa Afrika Mashariki, Tanzania tumekuwa juu sana. Sioni sababu yoyote ya hii michezo kupoteza na sisi kutoqualify katika mashindano ya kimataifa, na ninaamini kwamba hii ni zamu yetu, twenzetu tena.
Mimi najua kikosi kitakachopata nafasi ni watu 11, lakini naomba niwaambie au watu 11, nchi yetu Tanzania nzima, kwa niaba yao mnakwenda kufanya kazi. Tunawaamini Watanzania na ndio maana mmepata hiyo fursa. Safari hii ni zamu yetu, tuendelee tena.
Nadhani kwamba ni jukumu kubwa la kocha wetu wa timu ya taifa Ndayiragije kuangalia ni kikosi gani bora ambacho kinaweza kupambana na mikiki mikiki ya timu ile ya Tunisia, kwa maana kwamba awe na mbinu njema ambazo zitakuwa sahihi kuhakikisha kwamba timu yetu angalau tutoke na sare. Naitakia heri na fanaka timu yetu ya taifa, ni zamu yetu, twenzetu tena.
Viwango vya wachezaji wa Tanzania wanaocheza ligi ya ndani lakini hata wale wanaocheza ligi za kimataifa ndivyo vinavyowapa matumaini mashabiki wa soka hapa Arusha kuona kwamba Tunisia hawatoki dhidi ya Stars. Safari hii ni zamu yetu, twenzetu tena. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.